Wewe ndio unagonga mabibi za watu.
Mimi ndiye ngonga mwenyewe.
Security, una take security everywhere.
Mimi nikicheki huyo mtoi naona si wa nani, si wa Deno.
Sio Deno.
Cheki huyu Deno na hii kitambi yake anaweza zalisha kweli?
Alikuwa anapendwa na nani?
Na kazi ingine.
Mapenzi yangu iko kwa mzee. Hebu amke.
Nashindwa sana vile ananikana mbele ya watu, na pale kwa bedi alikuwa ananiita babe. Sasa nashindwa.
Huyu ni boyfriend mwingine anampigia labda.
Hao ndio hao wanaume wake. Ndio maana hata hawezi chukua juu tutasikia nini vitu.
Utajua aje ni lawyer? Nimekwambia nyumba ni yangu, mali ni yangu. Ndugu, don't lie to yourself.
Utajua kuna sheria.
Na utajua ulioa Mkikuyu. It's just none of your business.
Huyu ni nani? I know it's none of my business, but
I need to work on my marriage. Babe, he's just a nobody.
bro, huyu ni nani?
Boss, boss, I'm sorry, boss.
Nakwambia, mbona
It was
What are you sorry for?
usikii?
by mistake.
What are you sorry for?
It was by mistake, boss.
Come here, you come for 2 days, you're gone again.
Hiyo tu unaingia, ni ile kuingia unatoka, unaingia unatoka.
Alikuwa anajua hivyo tukioana.
Amekwambia alikuwa ameenda for 1 month, right?
What changed?
He comes for 1 month, right? He comes back. He doesn't even stay for long. He wants to again go to China, sijui to France, sijui to where. What am I supposed to do?
Na mbona hujai mwambia babe hizo trip zako zinani affect?
Okay, he needs to work for us and we have a kid.
Yeah.
He has to go to a good school and all that.
So you have double standards.
Yes.
Uko na double standards.
But he also tried explaining things to you in a very calm way. But you just ended up raising your voice, calling me a hoe. You think that made me feel nice? Do you?
You are a hoe.
What the fuck?
You are a big hoe.
You know what? Huku hatutoki.
So tumeita the man, the myth himself, Mr. Kevo akuje hapa tusikie kunaendaje na tuone venye kutaenda. Ni aje Kevo?
Poa poa.
So kuna argument ilikuwa imekuja hapa na inahusu huyo mtoi wa Deno. So kulikuwa tunataka maybe kama tunaona maybe unaweza shed more light kuhusu hiyo story maybe, na maybe kama kuna kitu unaweza kuwa unajua yenye sisi hatujui maybe, eh? Oh, so lakini uko fiti?
Niko fiti. Mimi nikicheki huyo mtoi naona si wa nani, si wa Deno.
Sio Deno. Oh, umesikia hiyo?
Hata sina neno la kusema, like what? Okay. Let me hear more juu now you see my reason to ask for a DNA. Yeah. So acha tusikize chenye anasema juu sahii mahali imefika hakuna jambo naweza fanya ama la kuzuia. Sahii jambo la kufanya tu ni kutatua tu pekee. The solutions to be found and yeah, evidence providiwe vitu kama hizo.
Na Mama Deno, ulikuwa umesema you are very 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 eager to meet the destroyer himself, Mr. Kevin hapa. Na ndio huyo amefika sasa. Huyu ndio eh.
Nimemuona. Wewe ndio unagonga mabibi za watu.
Mimi ndiye ngonga mwenyewe.
Security, una take security everywhere.
Security kazi yangu naichunga mzuri sana.
Sasa wewe unaachwa kwa gate.
Na wewe ujibu tu kila swali.
Unatoka kwa gate, unaingia kwa vitanda za watu. Unaenda ku take security huko bado.
Hiyo ilikuwa part ya kazi yangu.
Mwenyewe alikwambia imemshinda.
Mwenyewe hajasema imemshinda, lakini alikuwa mbali, so nikacheza kama mimi.
Unasikia nini kiburi iko na huyo mtu.
Yaani unacheza kaa wewe kwa familia ya mtu surely.
Hey.
Unacheza kaa wewe kwa familia ya mtu.
Mtu hadi ako na kiburi, like he is proud of himself of whatever he was doing.
Ni kama amefanya kitu mzuri sana. Uko proud of what you did.
Ulize we mtu wa media, ukicheki huyu Deno na hii kitambi yake anaweza zalisha kweli?
Kitambi ndio inazalisha.
Wewe. Unajua uko na mdomo sana na nimekuwa nikikusikiza.
Na ndio maana nimesema DNA ifanywe.
Huyu mzee ako na mdomo sana na nimekuwa nikimsikiza. Na nimesema mtoto ni wa Dennis.
When?
Na mbona venye ameongelea kitambi umesmile? Eh? Mbona?
He's calling a spade a spade. Ai.
Na yeye Kevo anasema kuna venye anashuku huyo mtoto kama ni wa Deno. What's your take on that?
Si
Nimesema mtoto si wa mtoto si wake, mtoto ni wa Deno. Which part of that?
na hapa mi nafikiria mama mtoto ndiye anafaa kujua mtoto ni wa nani. Na ashasema mtoto ni wa Deno. So mbona hizi story mingi?
Mbona mnatuletea story mingi?
So inafaa to believe.
Sasa juu mtoto amecheza na watchman. Mimi tunaweza patana na mtu random na tucheke. Tukicheka na yeye ni wetu? Hapana. The fact that he plays with my kid doesn't mean that kid is his. The kid belongs to Dennis and that's just a wrap.
Na uwaga unacheza na huyo mtoi Mr. Kevo?
Huyu mtoi tunachezanga sana. Na spend time na yeye.
Time.
Why do you play with the kid? Because my kid is not allowed to play outside by me and his father. The reason why he stays in the compound and the reason why he finds the only person he can play with is the watchman.
Na mbona Deno? Is that true? Waga mwalao mtoi wenyu wacheze na watu wengine?
Unajua mahali tunakaa ni kwa esto.
Thank you.
So kwa lao mtoto nini kutoka huwezi jua
Hata anaweza kidnapiwa tuitishwe pesa.
the end of the mahali anaweza enda hadi mwisho, si unaona?
Ehe.
So maybe tupeleke mtoto kwa jirani acheze na wao, ile tuna ile come together ile, lakini kwenda kucheza nje ya compound itakuwa ngumu sana.
Oh, ulikuwa unasemaje Wahu?
Nilikuwa nasema mtoto wetu hata anaweza kidnapiwa tuitishwe pesa. So hatuwezi kubali aende akacheze nje.
So Kevo, wewe venye unachezanga na huyo mtoi, nini inakufanya udoubt ni kama huyo mtoi ni wa Mr. Deno?
Na kwani lazima ashinde akisema mtoto si wake? Wewe na wewe shida yako ni nini kierere mingi na mtoto si wako?
Si unajua damu ni mzito kuliko maji, na kuna ile nikicheza na yeye hapo unapata
Huyu mtoto anakufanana hata. Ulipima ukapata iko kg ngapi, damu iko kg ngapi na maji?
huyo mtoi hadi kuna time ashai niita daddy hadi
Sasa kuitwa
Mtoi ashai kuita dad?
Sasa kuitwa baba, wewe ndo wa kwanza kuitwa baba.
baba.
Wewe ndo wa kwanza kuitwa baba na mtoto si wako.
na kuna vile nikicheki hizo masikio naona huyo mtoi ni wangu.
Wewe peke yako ndo unaweza itwa baba.
Ni wako aje?
Mtu wa kufanya study.
Ushaifanya like ushaifanya vitu,
Wewe ndo unaangalianga watu. Sasa zangu zinafanana na za nani? Mtu wa kujua watoto ni wakina nani?
hebu si umwache tu aongee.
Anaongea nini na mtoto si wake?
Unaona according to vile si unajua vile hiyo time yote Deno hayuko, unapatanga ni mimi niko na huyo mtoi, tunashinda na yeye, tunacheza na yeye.
So kucheza na mtoto amekuwa mtoto wako.
Ukicheza na mtoto anakuwa wako automatically.
Pia amekuwa akicheza na mama.
Mimi basi niko na watoto wengi sana wenye nachezanga na wao na ni wangu. Kama kucheza na mtoto inafanya mama, ananifanya mama ya mtoto, I have so many kids basi. If that's the case.
Umesahau point ya amekuwa akicheza pia na mama.
Amekuwa akicheza na mtoto na mama.
Ulitupata tukicheza?
Na
Niliwapata.
bado napenda huyo mtoi na bado napenda mamake.
Pia mwingine hapa.
Napenda wote.
Hebu amka usikojoe kijana mdogo wewe. We. Uamke usikojoe.
Haya.
Fanya mama na mtoto.
Haya.
Mama mgani?
Haya.
Hebu amka usikojoe wewe.
Na si kwa yeye ndio mlikuwa mnasema anagonga fiti.
Nani alisema kugonga 50 ya kugonga 50 ndo kuoa?
Nashindwa. Unajua vile
Anapenda.
We.
ananiongelesha,
Na stori za mapenzi hapa zimetokea wapi hata?
Mapenzi zimetokea wapi hapa?
nasema unyamaze ama nitoboe siri. Unajua
Utoboe siri gani?
ujui lakini
Gani
Kama una kitu ya
ndatoboa.
hizo?
kusema sema.
Si useme. Kwani ni wewe wa kwanza kutoboa hizo siri zinatobolewangwa?
Sema yote Kevo.
Ama unataka tukupee kisu utoboe basi?
Unajua vile
Ha.
si kuna nishaipatikana kwa bedi yake, si ndio? So tumekuwa tukifanya hiyo ni for long.
Before hata mtoto azaliwe.
So that why na nashukuru huyo mtoto ni wangu.
Kwani umelipwa wewe?
Kwani ni
Umelipwa na Dennis?
Deno?
Umelipwa?
Huo mto before uhae huo msee mlikuwa mshe
Na sasa wewe mimi nishasema huyu tulifanya hiyo kitu mara moja. Haikuendelea tena. Na nimesema mtoto si wake, mtoto ni wa Dennis. Huyu ni kelele ako nayo na ni kama amelipwa.
Unajicontradict juu ulisema ameifanya for long.
Wewe unapewa mara moja na unapenda mtu na unaanza kudanganya hadi wewe.
Unajua pia mimi nataka niitwe baba. So vile
Na siuende utafute bibi huko uoe akuzalie pia.
Wewe jitafuta msichana akuzalie.
naweza ita, lakini unajua vile alikuwa ananitunza pale, ilienda to extent nikaona hata naweza toka na yeye tu kwa na akuwe wife.
Wewe msichana wangu
Eh,
Huyo.
utatoka naye umpe nini? Unamweza wewe?
Utakuwa unanipea nini? Jasho.
So mama.
Ulisikia watu wanapikanga mapenzi wanakula.
Eti.
Sasa tutakuwa tunapika hiyo mapenzi yenyewe. Kwanza nani amekwambia mimi nakupenda? Mimi naweza taka mtu kama wewe?
Hata kama unipendi mi nakupenda. Na hata
No, just because I messed with you once doesn't mean I fell in love with you. Stop being a motherfucking weakling. Ati ukipewa tu hapa hivi unapenda.
mbona unanikana? Mbona unanikana mbele ya watu?
Unapenda nani wewe? Hebu angalia watu unapenda.
Ulikuwa unatumiwa, ulitumiwa na hiyo ikaisha.
Unakanwa mbele ya watu nini? Tishu ikitumiwa inakubalingi kurushwa kwa chona ina flash, inaenda. Tafadhali don't be very stubborn.
So kazi yake ilikuwa tu kupiga na ni hivyo tu, hakuna kazi ingine.
Alikuwa anapendwa na nani? Mapenzi yangu iko kwa mzee. Hebu amke.
Nashindwa sana vile ananikana mbele ya watu. Na pale kwa bedi alikuwa ananiita babe. Sasa nashindwa.
Hata Yesu alikanwa na wafuasi wake, wewe si wa kwanza. Mimi nimekukana.
Unamkana na kwa bed ulikuwa unamuita babe.
Nani babe?
Hadi huyo alikuwa anakuita babe mamake.
Nani babe? Hata sikuwa namuona.
Wote kwanza walikuwa wananipea sifa zingine.
We.
Hadi mimi nikaona yenyewe nimefika.
Ukafikiria ni mapenzi.
Ukafikiria ni mapenzi. Ukafikiria unapewa vizuri unapenda.
Mama Deno unasikia hizi? We, inakaa sijui ni nini.
We, mpaka hata unakosa cha kusema.
Hii ni drama, ni kama video.
We.
Juu
Hebu mkose cha kusema kabisa. Hebu mkose.
ona mkuu. Kijana hapa hivi amejieleza vizuri venye alikuwa anawekwa katikati pale hivyo na nini, like anawekwa vizuri nini nini.
Na mimi nachomwa najua, sijazoea kuchomwa najua tafadhali.
Kidogo tu Wahu, tunakuja kwako eh?
Maneno hawajaanza saa hii, si time tumewapata, ni maneno ilianza kitambo. So huyu mtu mimi like already asha prove yeye mwenyewe ana belong to the streets. Si ni sawa? So if she belongs to the streets, then again I have to worry about also my health, like venye nilisema. Juu kama amekuanga akipeana hivi ni kazi ni kugawagawa hapa na pale.
Wewe ndio unajua wale watu wana belong to the streets.
Yeah.
You know the people that belong to the streets.
Ukigawa sana you belong to the streets. So mahali
Side gani ya street? Side gani ya street? Niko soko side gani?
Koinange.
Hata mimi nijue.
Uko Koinange.
Soko side gani?
Koinange.
Koinange,
Koinange iko side gani? Wewe msiniletee pressure. DNA sifanyi, mtoto ni wa Dennis. Huyu mimi it's a wrap, it's a no.
Kama yeye mwenyewe anasema mtoto anashuku ni wake, DNA lazima ifanywe.
Juu hata yeye anataka kujua kama ni wake.
Kuna difference ya kushuku na kujua. Na kuna difference ya kutaka huyu ni amechizishwa na mapenzi. You're just crazy about love that now you think even my baby belongs to you. Ebu amka tafadhali.
If this thing you started long time ago, hata mimi mwenyewe saa hii hata siwezi kubali mtoto ni wangu.
Ilianza long time ago nini?
Siwezi.
Hata mimi na support hiyo mambo na DNA juu hata mimi nataka tu nijue
Hapo sasa. Umesimama Wahu.
Utaibika sana. Wewe utaibika sana, mtoto si wako.
So we Kevo, so umesema okay.
Kuna swali kwa Kevo. Now that hii ishahappen, ishahappen, hakuna maana ya kukuliana moto tena kwa huu mwanaume. So niko na swali, wakati sikuwa kulikuwa na watu wengine walikuwa wanakuja kwa nyumba, wanaume aso.
hakuna wanaume walikuwa wanakuja kwa nyumba. Ni mimi tu nilikuwa.
Nani amekudanganya? Haukuwa unatumwa? Haukuwa unapewa gari unatumwa soko?
So time ulikuwa na
Ulikuwa kipofu sana, si ndio? That's why you're very stupid about thinking that that baby is yours.
So
That's why umejaza hiyo uji yote kwa akili ukidhani unapendwa.
Anapendwa. Anapendwa.
from my words, you can also tell that there have been other people.
Kaine mwadiro.
So walikuwa wanatuma Kevo na gari ndio wanaume wengine wakuja.
Alikuwa anamtuma ndio watu wakuja. Now again, you see my reason to have a DNA.
It's an admission of guilt on your side.
The admission of guilt on my side, juu siwezi taka mtu kama huyu akuwe ni baba ya mtoto wangu mimi.
So ulikuwa na si ati ulikuwa na doze na Kevo peke yake, ulikuwa na doze na wase wengine nje.
Maswali ya maisha yangu kaa mbali.
Si kukaa mbali, I'm just trying to inquire.
Wewe.
Hatuna ubaya sisi.
Hapana.
Mama Deno, umesikia hizi vitu zote zinafanyika?
Nimesikia na mimi niko na swali kwa Wahu. Wahu, DNA iende ifanywe.
Si uandike questionnaire basi.
Upate mtoto si wako.
Mama maswali.
Mtoto si wa
Mimi
Mama maswali.
Deno yani.
Andika questionnaire. Uniletee. I will answer because I'm not answering questions anymore.
nitakuuliza tu swali hata uniite nani, lakini nitakuuliza.
I'm a question.
Je, DNA iende ifanywe upate mtoto si wa DNA, si wa Deno.
Nimesema DNA haifanyi.
Utafanyaje? Juu hautajilazimisha kukaa kwa Deno hata ikuwe ni wake ama si wake. Hautajilazimisha kuishi.
Nitakaa kwa Deno. Nitakaa kwa Deno.
Nataka kwako.
Na si kwake, ni kwangu.
So saisi kwa Deno ni kwako?
Ni kwangu.
Deno hapo si kwako, umesikia?
Mwanamke ndo mwenye nyumba.
Okay.
Hapa hivi si.
Hebu wacha niulize msichana wangu. Ha, nimesikia Deno akimuuliza swali hapa akisema ilikuwa ni mara moja. Kwani ndio ufanye hivyo? Kwani Deno hakukuwa?
Hakukwambia? Akikuita hizi meeting zote hakukwambia alikuwa ameenda nje ya nchi? He did not tell you he travels a lot and leaves his wife alone in the house. He did not tell you that, or you forgot that important point.
Huyo ni boyfriend mwingine anampigia labda.
Hao ndio hao wanaume wake. Ndio maana hata hizi chukua juu tutasikia nini vitu.
Utajua aje ni lawyer? Nimekwambia nyumba ni yangu, mali ni yangu. Ndugu, don't lie to yourself.
Utajua kuna sheria.
Na utajua ulioa Mkikuyu. Utajua ulioa Mkikuyu.
So Kevo,
Hapo uko
Usemaje Deno?
Like I'm saying nini kumeharibika.
Kumeharibika
Juu if you can hear the way she's talking and sasa hapo hivyo ndio najiuliza nini anashinda amesema, nini amepanga ama ashapanga ama ashatenda already. So
Kuna kitu inapikwa iko mahali.
Right after this, ma'am, we should schedule tomorrow in the morning tuende tukanini tukaangalie vitu zetu kama zinasoma vizuri, si ndio?
Juu ulikuwa umesema
Ni zenu, ni zako na mamako.
Vitu zako gani mlitafuta na mamako?
alikuwa amesema kuna documents zake zilikuwa zimepotea.
Eh. Zilipotea.
Ni documents crucial ama bado huja figure out what they are?
Ni crucial juu kuna ile nini title deeds.
Na ujue shamba si moja tuko nayo. Mzee, mali ni mingi tuko nayo.
Na do you have any properties, maybe ploti, kitu kaa hiyo?
Yeah, I have a few.
And do you know, it was very unethical of him because tunapendana. Mali zetu zote ziko kwa majina zetu ngapi? Mbili.
Ah, ziko joint kwa jina zenyu wawili?
With the rights of survivorship. But I'm beginning to worry what can she do juu huwezi transfer kama bado the other party hayuko, si ndio?
Mali tunagawana. Juu hata mtoto ni wako.
Kama ako hai huwezi transfer.
Eh? Hivyo ndio ulidanganywa.
So I'm still worried what is happening juu hata unasikia amesema ametaja lawyer mahali. So what is cooking?
So hiyo rights of survivorship inamaanisha survivor wako ndo anaweza inherit. So in case of your demise, ye ndio anaweza inherit.
Yeah.
Mimi inheritance ni yangu.
Yes.
Na you're not afraid maybe she might harm you to inherit what you belongs to you?
Kuham nayo siwezi mham, mbona unamdanganya na kupenda mzee? I love my husband tafadhali.
It's just a question. It's just a question.
Mimi sipendi nyangarika, napenda mzee wangu.
Sasa unaona Bwana Oscar, venye nimekuja kujua story ya mzee venye walitry kumfanyia hapa na pale. Pia sasa hapo hivyo niko na ile woga wanaweza nitendea venye walitendea mzee wao. Juu hapo hivyo sielewi kabisa, lakini naona kuna njama. Mi hivyo ndo naona.
Njama gani? Njama gani? Ndugu, tushapelekwa kwa media, hatuwezi fanya kitu. Hatutaki pia kuishi prison, ma'am. Tunataka Kamiti kweli? Hatutaki Kamiti, so tafadhali tumalize hii maneno, DNA ifanywe, mtoto ni wako, kama ni mali tunaachana tugawane nusu nusu.
So Deno, maybe tunaweza kuja kufanya DNA, wakikataa tunakuanga na mtu anaitwa daktari, tunaweza mleta maybe, alafu ata reveal bila DNA, atasema huu mtoto kama ni wako ama si wako. So acha tutaona venye kutaenda.
Mtoto wangu asitiwe daktari. Ah ah. Mtoto wangu asitiwe madaktari.
So kenye itafanyika Deno, wacha kwanza tuone venye tu figure out hizo documents zenye zimepotea kwanza, and then ukifigure
Yeah, also.
No, why are you making this a very big story?
out everything.
Hey,
We have money. We have money.
we are talking with fellow men here, so you listen.
We are not, we don't need a doctor. No, we don't need a doctor, tafadhali.
You just shut up and listen.
Ex-husband, we don't need a doctor. And we're not doing a DNA. Period. You either accept the kid of is yours.
It's like you have the final say in everything.
No, yeah, I have the final say. I'm the mother of the kid.
Because who are you? Who are you?
I do.
We ni nani?
No, I do. Uh-uh.
Who are you?
The mother of your kid.
Yeah.
So Deno, nitakwambia hivi, wewe ukifigure out nini na nini imepotea, utaniita. I'm always on your call. Ukiniambia any day any time I'll be there mazee. So utaniambia and then to figure out venye kutaenda. Ama madhe, unaonaje?
Sawa, hiyo iko sawa.
Pia nimekubali huyo daktari aweze kufika.
Yeah?
We in case
Anafika na mtoto wa nani?
kitu itafanyika, utanishtua.